Naam, kama alivyoweza kusema hapo awali kwamba tukio ni moja tu, Chuo Kikuu cha Dodoma na College of Education. Na hii hapa ni Sajabe TV, bado tunaendelea kuletea matukio mbalimbali yanayoendelea katika training hii iliyoweza kuandaliwa na UDOM Health Club. Hii hapa ni Health Promotional Training. Nipo na mabraza hapa, waheshimiwa wakiwa wamependeza kabisa. Nitaenda nao kuwauliza maswali machache. Nikianza na upande wangu wa kulia, bro, inakuwaje?
Safi, mambo?
Safi.
Shwari.
Tungependa kufahamu majina yako.
Kwa majina ninaitwa Pascal Lucas, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu degree ya uuguzi, lakini pia ni waziri wa afya serikali ya wanafunzi UDOSO 2021-22.
Naam, asante sana kama brother alivyoweza kujitambulisha mahali hapa. Upande wangu wa kushoto, bro, inakuwaje?
Fresh kabisa, habari yako?
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Tungependa kufahamu majina yako tafadhali.
Naitwa Arnold Kaihura, ni katibu mtendaji wa UDOM Health Club. Asante.
Okay, asante. Basi moja kwa moja niweze kuanza upande wangu wa kushoto. Swali langu la kwanza, tungependa kufahamu leo umeweza kuendesha hiki kitu Health Promotion Training ndani ya UDOM Health Club. Nini hasa lengo la hii training?
Hii training inalenga kwanza kuwajengea uwezo vijana kuweza kuadvocate kwa ajili ya masuala ya afya, lakini pia kutoa elimu kwa wenzao, kwa wanafunzi wenzetu kupitia mitandao ya kijamii, kupitia madarasani na pengine popote pale. Lengo ni kutengeneza champions wengi sana wa masuala ya afya. Asante.
Okay, asante sana bro kwa majibu yako mazuri. Nipende kuhamia upande wangu pia wa kulia kwa mheshimiwa waziri, heshima kwako. Nina swali moja tu kwako. Swali langu, unawaambiaje wanafunzi ambao wanahitaji kujiunga na UDOM Health Club pia ambao bado hawajajiunga? Hebu waambie neno moja.
Naam, asante. Awali ya yote nipende kuwakaribisha wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma kutoka college zote, kutoka shule kuu zote na taasisi zote kwamba nafasi za kujiunga na UDOM Health Club bado zipo wazi. Na ni very simple, unahitaji kuwa na shilingi 1000 tu kwa ajili ya kuweza kulipia form kama membership fee ambayo utalipa na utaweza kujaza data zako, na sisi kama viongozi tutaweza kuwa na database ya member wote, na utakuwa tayari ni mwanachama, utakuwa na active member, utakuwa na uwezo wa kuparticipate au kufanya mambo katika hizi training, kama tunafanya ni training au health promotion activities, na basi utakuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao wana take part. Kwa hiyo niwakaribisha wanafunzi wote, hata kama ni postgraduate, yani anafanya masters au PhD. Tunao wanafunzi ambao pia ni PhD au masters graduate hapa, tupo nao katika hii club. Kwa hiyo club hii ni kwa kila mmoja. Kwa hiyo wanafunzi wote jumuiya nzima ya UDOM tunawakaribisha wajiunge na UDOM Health Club. Asante sana.
Asanteni sana waheshimiwa, nashukuru sana.